J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Cuba ni masaa mawili kutoka Cuba, kutoka Cuba mpaka Marekani ni 2 hours bro. Kwa hiyo ni kwa Marekani tu. Kuna muda nimekaa nimempigia Lionel Messi vipi? Acha hivyo, nimefika Uturuki nimekaa hapa. Kina Osman Bemo kuja kunipokea. Piga pira la Gamondi, nikamwambia Gamondi uje kama kaona basi la German machine, nikamwambia usipate tabu. Nikaambia tu pira la Ujerumani chini ya Sidi Ramovic. Ushindi kwetu Jangwani na makombe hatuachi.
Wacha we.
Makoronyi yenu neni tunatamba wananchi.
Tayari.
Mambo kama haya mazuri. Umeona uzi kaka?
Nimeona ndugu yangu.
Uzi tofauti na makolo. Uzi huu ukipata dhambi zinafutika. Uzi huu ukipata, kama ulikuwa hujapata mke unapata, kama ulikuwa hujaolewa utaolewa hiyo siku, kama ulikuwa unataka nyumba utapata kiwanja cha kujengea nyumba. Uzi wa Dar es Salaam Young Africans. Asifiwe Sheria Ngoi. Tony asifiwe Sheria Ngoi.
Kabisa.
Tofauti, yani tofauti. Uzi wa Yanga kila unaotoka tofauti na uzi unaotoka nyuma yake. Wa Simba ukiwekewa hapa ujuu tofautishi.
Unajua ni ile.
Sasa wanakuja na mikola kola yao, kola kola nini?
Na admini alisema kwamba ikifika saa 6 tutapiga na kitu kizito watani.
Na umeona kitu kizito. Mimi niseme tu, jezi za Yanga ni bora, hakuna anayebisha. Jezi hazina harara, ukivaa zina kumetisha. Za wenzetu utahara, kuna muda utajiwasha. Za makolo au za Yanga unavimba nazo. Vitu kama hivi.
Sasa mwanangu, naona saizi maisha mazuri ndugu yangu.
Nanenepa, Mungu anajalia. Unajua ukishakuwa Yanga au Luizi maisha yako mazuri. Yaani shida unakuwa unapata kidogo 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 kidogo. Ndio kama zile na Tabora, shida na Azam, haijirudii yani. Yanga ina tabia ukipata tu shida siku moja haijirudii.
Sawa sawa. Tuanzie hapa Young Africans tayari mshakusha kuweza kuzindua uzi. Ni maandalizi tosha kuelekea katika mchezo wa tarehe 26. Wanayanga mmejipangaje kuhakikisha kwamba Al Hilal ya Sudani kisasi kinakwenda kuweza kukamilika katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Sasa Al Hilal kwanza tuna kisasi naye. Na mpaka sasa hivi sijamtungia shairi, sijui huruma gani nayemuonea. Al Hilal shughuli ana my brother. Anakutana na Yanga ambayo haijui.
Kabisa.
Al Hilal inakutana na Yanga ambao wamemfanyia mazoezi Miguel Gamondi, wanakutana na Mjerumani nusu Ramovic nusu Adolf Hitler. Dada deki. Yaani yeye uko wake upo sawa sana na Adolf Hitler. Mamake mdogo Adolf Hitler yule ni shangazi yake.
Wacha wewe. Kodi hiyo.
Kodi hiyo nakupa. Mjerumani acheki na yoyote. Unaambiwa jana Benjamin Mkapa anauliza yule nani? Wale mabeki wa nyuma yule mfupi na mwenzie. Anaambiwa wale wanacheza Yanga. Wacheza Ulaya, sio Ulaya, Yanga. Ramovic akanuna muda ule ule.
Akanuna.
Yule mwenye manywele mbona anamfanisha na mchezaji sijui Salah? Yule sio Salah, yule Mudathir haya. Hii kitu nakupa. Madunduka wana tabia moja ya kukataa wachezaji wa Yanga. Wakiwa Yanga wanakataa quality zao, wakiwa Taifa Stars wanakubali. Zile quality umeziona?
Kabisa
Mudathir Yahya anazima anarudi, anazima anarudi. Hiyo ndio quality ya Yanga. Al Hilal wapi pa kuchomokea? Anatoka sehemu gani Al Hilal? Kivyo vyote tucheze chini ya maji mpaka hata niite mbinguni tena kwa umiliki wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anisamee, astaghfirullah. Tucheze chini ya maji, tucheze barabarani kwenye lami, tutawafunga tu. Yaani hata kwenye gari hapa tunawafunga. Cheza na Yanga nini?
Kwa hiyo Al Hilal, unawadhani Ramovic awaandalie dozi ya aina gani kuhakikisha kwamba wananchi mtakwenda kuenjoy?
Dozi ya ufunguzi tu. Tunaanza na yeye. Yaani Al Hilal ajue Yanga ametoka kwenye mateso makubwa. Yaani siku mbili kama miaka 10 walifungwa. Kwa hiyo kazi wanakutana nayo wanayo nzito Al Hilal.
Zuzu akapagawa, Aziz Ki ndo kaza, yani hasira zake za kuibiwa simu anazileta pale pale kwa Al Hilal. Kwani anakutana na magumu mazito. Ramovic kaambiwa bwana, Ramovic kwanza kaja huku kaulizwa vipi kuna anaongoza ligi. Kolo kolo pointi ngapi? Moja. Kalia.
Akalia sana.
Kalia sana, hajalala kalala kwenye maji. Ramovic.
Anasikitika.
Nusu adofita tunamankaa kwenye maji yani. Anasikitika.
Anawataka sana watani.
Anawataka fan. Wala ndo wasiyavagae kabisa. Tena wamuombea hata Ramovic aumwe. Yaani kama mzima ndo tunakutana na dabi. Pia la Ujerumani nginja.
Na kama kuondoka Gamondi kama wengine wamefurahi hivi.
Wamefurahi, wala wamefurahi kwa sababu wanagonga sana. Wao kugongwa mara 4 mfululizo mchezo. Mtu akugonga mara kwanza ndi, mara pili akugonga ndi, mara tatu. Mashallah. Hariri. Kitu adhimu.
Sawa sawa. Wanayanga wenzako ambao wanakutazama hivi sasa unaambia nini? Kuanzia kwenye uzi lakini pia kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Unawaambia nini watazamaji ambao wanakutazama hivi sasa?
Mama mwanae hatari mpaka nimesahau swali. Ulikuwa unasema?
Kwamba wanayanga wanakutazama hivi sasa, Mungu kaumba
Mungu kaumba. Khalaqa, anasema khalaqa al-insana fi ahsani sura. Amemuumba mwanadamu katika umbo lilokuwa zuri.
Kabisa.
Kama siara tu. Basi tu kuna watu wacheza cheza. Hem, tuendelee.
Sasa wanayanga ambao wanakutazama hivi sasa unaambia nini baada ya Young Africans kuzindua uzi wa kimataifa, uzi wa klabu bingwa barani Afrika? Lakini unawaambia nini wanayanga kuelekea katika mchezo wa tarehe 26?
Wajitokeze wakate tiketi tukutane Benjamin kwa Mkapa. Tunayo timu bora, tunayo timu ya ushindani. Kwa nini tusiende uwanjani? Wananchi kama leo wameweza kukaa kwenye jua kununua jezi za Yanga, wanashindwaje kuja kukata tiketi 20,000? Wametoa 50,000 hapa kununua uzi. Wanashindwaje kuja Benjamin Mkapa kwa ajili? Al Hilal anakufa kivyovyote. Tuna hasira sisi. Mechi hizi mbili tulizofungwa kama miaka 10. Al Hilal atakutana na pira la Ujerumani chini ya Sead Ramovic. Anatoka wapi Benjamini? Tushapagawa wananchi. Akikosa sana goli 10. Malizia huo mstari. Akauze hata makabichi.
Sasa hii jezi ya Godi naona kama ndio imebamba sana mtaani. Unadhani?
Bani wewe ndio sema ukweli tu, limebamba kwenye mwili wangu. Mbona unataka kupindisha mambo?
Kwenye mwili wako mpaka mtaani.
Basi umeweza.
Kwenye mwili wako mpaka mtaani.
Afu sio gold njano, ila njano iliyopooza.
Njano
Waliotoka kwenye ramani madunduka, si umeona wamechukua jezi fulani hivi sijui na rangi gani ile.
nyeupe sio nyeupe, blue sio blue.
Ile kumbe wewe mwenyewe umejua sijui pote kwenye sijui mawingu. Wala wana jezi ya mawingu wale madunduka.
Huu uzi mwanangu ukienda
Mtengenezaji jezi mmoja tu, Sheria Ngowi. Only one.
wengine
Bas. Wengine hawa watengeneza mitumba tu. Watengeneza mitumba.
hii jezi ukiendea ukwenu unapata faida gani?
Ukweni unachukua wanawake 12 mama, yani mama akiwa na wanawake 12 anakupa kawe wote hao. Wote hao.
Kisa jezi ya Yanga.
Jezi ukienda kutafuta kiwanja unapata kiwanja cha 7,500.
Kisa jezi.
Kigamboni huko. Famasia kisa jezi. Hii jezi hapa hii.
Wanayanga mnatamba.
Panda daladala ulipi. Akuuliza mwambie Fumau kasema. Au Sheria Ngowi ndo katengeneza jezi silipi. Sasa
Wanayanga mnatamba sana mtaani.
tunavimba na tunavimba tunaye. Mwana vifaa bora vile. Vifaa bora kabisa wanavyotumia wananchi. Sio mnapanga panga koni eti koni koni, sijui mnaweka makope ya chooni yale ya zamani.
Wengine hawana.
Simba wana teknolojia ya zamani aisee.
Kwa kumbe wengine hawana yale.
Simba anajua nini bwana, vifaa vyake ovyo. Na mimi nimwambie mimi nina hasira naye pale juu sio pa kwake. Naanza kwanza na Al Hilal nitarudi. Yeye anacheza kesho kutwa.
Anacheza tarehe 22. Yes.
Na nani? Pamba.
Anacheza na Pamba.
Mwanza. Wanafungwa. Save hii video. Wanafungwa na Pamba, wanafungwa.
Kwa nini sasa wakati wanaamini kwamba sasa hivi gari limewaka?
Mimi ninayo sababu. Mechi kisha tunatafutana afu nitawapeni sababu kwa nini wamefungwa Simba.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell Ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.